Bas, tuko na mbunge tena kutoka Tharaka Nithi, anaitwa Pato. Karibu.
Asanti, asanti Mheshimiwa Paul, His Excellency the Deputy President, Governor Wanadi Sang, the Senator all protocols observed, Chairman, Bwana Yesu asifiwe. Muko salama watu wa Talai? Mimi nimetoka kule Tharaka Nithi na sina mengi ya kusema. Ya kwanza ni kusema asanti kwa sababu nyinyi mlipigia William Ruto na Rigathi GACHAGUA kula to the last man. Lakini sasa kisungumukuti inatoka hapa kwa deni. Wakati tulikuwa tunachaguana, watu wa mlima tulijaribu kupelekwa njia ingine, tukakataa kwa sababu tulikuwa na deni ya William Ruto. Kwa sababu wakati ule mtu yetu alikuwa anaomba kula, hakuwa na lugha mzuri ya kuomba kula. Alililai na mdomo ya William, akazunguka tamu ya kwanza akakuwa rais. Tamu ya pili tena William akamuombea kula, akakuwa rais. After kukua rais akakuwa kichwa ikaharibika, akafanya handshake, akaruka, akaenda kwa mzee. Sisi watu wa Mount Kenya tukasema hiyo safari hatuendi, sisi ni watu wa William Ruto. Na huyu Rigathi GACHAGUA akaongoza mlima yote, akatuambia watu wa mlima lazima tuweke heshima yetu ya kulipa deni, na tukalipa deni ya William. Na nataka kuwaelezea hata hiyo uchaguzi ingine inakuja, sisi kule yetu tumweka vizuri, muweke yenu vizuri. Kula ni pale pale kwa William Samoei Ruto. Sasa Deputy President, unajua pia tukilipana madeni lazima tulipange za wananchi pia. Wakati tumekaa pale ndani tumeelezewa mambo nyingi, tukaambiwa Watalai walisaidia Kenyatta, wakasaidia Kibaki, wakasaidia Uhuru, wametusaidia, lakini wanasaidia kila serikali, wanabaki na ile mashida tu. Wakisaidia serikali ingine wanabaki na ile mashida tu. So tukiona umeingia hapa leo naibu ya rais, na tunajua umekuja hapa na rais najua yuko hapa, tunataka tusirudi hapa tena kuongea ile mashida ya Watalai ambao wameongea hii miaka yote. Ama mnasema aje? Mnakubaliana hivyo? Jambo la mwisho, naibu ya rais, wewe tunakuomba, kuna wakati 3 weeks ago ulipata kazi kule Italy na ukaenda kazi na tukajua umetumwa na rais. Lakini tunataka kukuomba usiende nje tena naibu ya rais hivi karibuni. Kwa sababu wakati ulienda Italy yule baba alikuwa karibu apate njia ya kuleta handshake zake. Simuliona hivyo? Sasa naibu ya rais tunakuomba usitoke karibu na State House. Ukisikia kuna gari imeonwa kando inakaa kama ya baba, unakimbia pande hii. Ukisikia ni kama anaonwa hivi, unakimbia pande hii. Kwa sababu hatungetaka William Ruto kupata ile kisilani ilipata Uhuru Kenyatta. Nyinyi mungetaka hivyo? Ukisalimiana na ile mtu ni kama kichwa inafanya nini? So tunataka wakae pale Bomas, na tumekubali wakae Bomas, wadiscuss bei ya unga, wadiscuss bei ya sukari, wadiscuss hata ya peremende, vitu yote waongee. Lakini mambo ya handshake na mambo ya kuingia kwa serikali wasahau kabisa, kwa sababu sisi tulikuchagua na rais wetu ni William Samoei. Na hii mbunge yenyu, unajua saa zingine mambo ikitendeka watu wanaona kama kawaida. Unadhani after tumechaguana na naibu ya rais amekaa hapa leo akiwa ametumwa na rais, mnaona kama ilifanyika hivyo tu? Huyu mbunge wenyu ni mtu mzuri na amesukuma maneno yenyu kabisa, na muendelee kushikilia yeye. Asante na Mungu awabariki.
Bas, asante mbunge Pato. Na sasa tuko na mbunge kutoka huko Mogotio, Kiborek.
Asante.